Sasa leo tunapenda kufahamisha umma kuwa tunawashikilia wanafunzi 38 wa chuo cha VETA cha mkoa wa Kagera kilichopo katika manispaa yetu ya Bukoba, pamoja na wakufunzi wawili na wasimamizi wa mitihani. Na wakufunzi tunaowashikilia wanafahamika kwa majina ya Francis Mwangosi na Senaburia Daudi, pamoja na mkuu wa chuo hicho cha VETA Kagera ajulikanaye kwa jina la Bwana Baluhi Mayala Mitinje. Tunawashikilia kwa kufanya makosa ya udanganyifu katika mtihani wa taifa wa VETA ambao ulikuwa unaendelea kuanzia tarehe 7. Kwa hiyo pamoja na kuwashikilia kwa kufanya makosa hayo ya udanganyifu, lakini pia tunawashikilia kwa kufanya makosa ya matumizi mabaya ya ofisi ambao wameyafanya chini ya kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini sanjari na kuwatuhumu kwa makosa hayo, tunawatuhumu pia kwa makosa ya uvujishaji wa mitihani kinyume na kifungu cha 18, kifungu cha 20 na kifungu cha 23. Vifungu vyote hivi ni kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Mitihani ya Taifa sura ya 107 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Aidha, pamoja na kuwashikilia wanafunzi hao na wakufunzi, pia tulikamata simu 38 za wanafunzi ambao walikuwa nazo kwenye chumba cha mitihani pamoja na simu 3 za walimu, ambazo simu zote hizi zilikuwa zinatumika katika kufanya uvujishaji wa mitihani. Yaani walimu walitengeneza magrupu ya WhatsApp, magrupu mawili. Grupu moja ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Secret Magic ambalo lilianzishwa na walimu wa chuo cha VETA Kagera, na grupu hili lilikuwa kazi yake ni kutoa majibu ya mitihani. Wanafunzi waliruhusiwa kuingia na simu zao kama mnavyoona kwenye chumba cha mtihani, alafu mwanafunzi anapokutana na swali gumu analipiga picha, halafu analirusha kwenye hilo group. Walimu ambao walikuwa kwenye ofisi wanasolve, wanalifanya, halafu wanatuma majibu kwenye hilo group. Kwa wanafunzi wanaweza kupata majibu kiurahisi. Lakini pia kulikuwa na baadhi ya wanafunzi ambao hawakuwa na smartphone kama ambavyo mnaona. Kwa wanafunzi ambao hawakuwa na smartphone, wao walikuwa wanatumiwa majibu kwa njia ya ujumbe wa kawaida, ujumbe wa maneno. Sasa pamoja na kuwashikilia wanafunzi hao na walimu wao ambao ni wa chuo cha VETA Kagera, lakini pia tunawashikilia wanafunzi wengine 21 wa chuo cha Tuinuane VTC. Chuo hiki kimesajiliwa pia na VETA na kinapatikana katika kijiji cha Kabale, kata ya Karabagaine. Na pamoja na kuwashikilia wanafunzi hao 21, pia tunashikilia walimu wa wakufunzi watatu ambao ni mkufunzi anayejulikana kwa jina la Charles Byabachwezi na Vediana Miaka, pamoja na mkuu wa chuo aitwaye Emmanuel Jonas. Hawa wenyewe wanatoka katika chuo cha Tuinuane VTC. Hawa nao walikuwa wanafanya kama walivyokuwa wanafanya wenzao, nao walianzisha kundi la WhatsApp linalojulikana kwa jina la Kabare Group. Na wao kazi ilikuwa ni hiyo hiyo, wanaandaa maswali, mwanafunzi akishindwa analituma kwenye group, walimu wanasolve huo mtihani, halafu wanarejesha majibu kwenye chumba cha mtihani. Sasa sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa kutumia taarifa zetu za kiintelijensia, tulipata taarifa za mchezo huu kwamba kuna mchezo huu mchafu umeandaliwa, na tukaamua kufanya operation ili kujionea nini kipo. Na kwenye uchunguzi wetu tumebaini makundi haya yote yalianzishwa tarehe 6 na mitihani ilikuwa inaanza tarehe 7. Na katika uchunguzi wetu tumebaini pia admins na watu walioanzisha makundi haya ni walimu, ni wakufunzi wa vyuo hivyo.
Sasa pamoja na kushikilia wanafunzi na wakufunzi hao, pia kwenye chuo cha Tuinuane VTC tulifanikiwa kupata shilingi 151,000 ambazo wanafunzi walikuwa wamechanga kwa ajili ya kuwapa wasimamizi wa mitihani, na aliyekuwa amepewa jukumu la kuchangisha fedha hizi ni waziri wa elimu wa chuo hicho cha Tuinuane, na bahati nzuri fedha hizi tumezipata pamoja na simu zote kama ambavyo mnajionea. Ndugu zangu waandishi wa habari, uchunguzi wetu pia umebaini kuwa katika mitihani hii ya VETA iliyokuwa inaendelea kumekuwepo na uvujishaji na upindishaji mkubwa wa taratibu, kama ambavyo tumeweza kuthibitisha kwamba wanafunzi wanaruhusiwa kuingia na simu zao kwenye chumba cha mtihani, alafu wanatuma maswali kwa walimu, walimu wanayafanya na wanarejesha majibu kwenye chumba cha mtihani. Ndugu zangu, mambo haya ni kinyume kabisa cha sheria zetu za nchi na hasa sheria ya elimu na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pengine tu nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa Watanzania na Wanakagera kwa ujumla kwamba waendelee kuiunga mkono au kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na serikali kwa ujumla katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwani ndugu zangu, rushwa ina madhara mengi na mabaya katika taifa na mataifa yote. Na kwa mfano inapofanyika kwenye upande wa elimu inapelekea kupata wataalamu wabovu, na matokeo tukishapata wataalamu wabovu na wasiofaa, maanake ni kwamba hawa watu hawawezi kuwa wa msaada katika taifa letu.